Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Kibwagizo cha Mauji anachana nyuzi kile kilikutambulisha sana. Ile ilikuwa ni zawadi tu ya mzee Yusuf ama nani alitengeneza kile kibwagizo mkiwa kwenye ndani ya bendi ya Jahazi?
Ah, bwana, kile kipande mimi nakumbuka kipindi, ujue sisi wakati tupo Jahazi wapiga magita tulikuwa wawili. Mmoja anaitwa J4 ambaye nilimkutaga Jahazi, afu nikamwambia yeye jamaa akaa ameondoka. Kwa Yes.
Alikuwa anapiga solo.
Jumanne Ulaya.
Aliondoka baada ya kuja ama?
Baada ya mimi kuja kwa kuna
msuguano fulani hivi
sana pale. Sasa hivi mimi mtoto wa mjini.
Wewe ulimkimbiza Jumanne Ulaya.
Kanyoa blaza alikimbia. Unaona?
Sasa nasikia naona palikimbia.
Ah, blaza alikimbia kweli, blaza alikimbia. Kazi kazi. Ndio bwana, kifanya vizuri kazi haina tatizo.
Sasa hivi
Yeye yupo hapa, yupo sema sasa hivi kwa sababu kidogo mambo haiendi vizuri, lakini yupo mjini. Yupo. Unaona? Kwa hiyo baada ya blaza kuondoka nikaa nimebaki mimi. Kwa hiyo nikaa napiga kazi moja ya ajabu sana. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza albamu ya Mpenzi Chocolate. Nimepiga, kwa hiyo ikafikia nyimbo ya Leila. Kuna kitu fulani ndo nikaa napiga kama kinaimba Mauji Mauji. Mzee akasema hii bwana, hiki kitu mbona kinaimba kabisa hiki. Hii gita linaimba hili kabisa. Hebu imbeni hivi. Ndo akapewa wale Mauji Mauji kweli bana.
Mzee alitengeneza ile.
Yes. Bana kweli bana, kile kitu ni kidogo lakini du. Sasa unaona sasa tunatoa ile nyimbo alafu sisi tumesafiri na Jahazi. Tupo mikoani. Napigiwa simu tuna watu bana, hii du mwanangu si mchezo huku. Vipi? Bana mwanangu hii ngoma ya Leila. Mwanangu Mauji unachana nyuzi kweli. Yani simu sasa zikawa nyingi. Nikaona do kuna ajabu gani? Nikasema yani nikaa na hamu sasa nirudi mjini. Kuna nini? Kweli bana tunarudi rafiki yangu nakuta mji umechafuka. Kila mtu Mauji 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 anachana nyuzi Mauji. Hata ikafika sasa ndio maana kusema mimi ndo mpiga gita ambaye nimetambulika sana kushinda wenzangu. Kwa sababu mimi nilikuwa nikipita njiani hivi. Watu nyuma nakufuata Mauji Mauji. Yaani watoto wananifuata kabisa Mauji anachana nyuzi. Mpaka naona ndio wengine unaona aibu hata kuona watoto na
Ulianzia huko, ulianzia huko, ulianzia huko, mwisho siku ukawa mkurugenzi wa bendi yako Nakshi Nakshi. Nguvu hiyo imetoka wapi ya kuendeleza, na unafikiri kwamba Nakshi Nakshi itaweza kusimama ukiwa wewe kama mpiga gita, kwa sababu wenye bendi wengi wanaonekana ni waimbaji?
Mimi naamini kwa uzoefu wangu na ufanyaji wangu wa kazi bendi inasimama. Nimepata nguvu kwa sababu kwanza ni kitu ambacho kilichokuwepo akilini mwangu muda mrefu. Toka tupo na Jahazi nilisema ipo siku nitakuja kuwa mkurugenzi wa bendi. Na kweli ilikuwa nasubiria siku tu na muda na mwaka imefika, leo nimekuwa na bendi yangu. Kwa hiyo kwa maana naamini kwa utendaji wangu wa kazi na watu jinsi wanavyonikubali, basi naweza bendi ikawa juu. Na kweli leo hii ukizitaja bendi za taarabu hapa, basi Nakshi Nakshi inaweza kama sio namba 1 basi inaweza ikawa namba 2.
Albamu mbili tatu bila shaka.
Na albamu moja. Tayari nyimbo, kwa sababu sisi taarabu inakuwa albamu nyimbo 4, 5 au 6. Kwa mimi tayari na nyimbo 5. Kwa hiyo ni album hapo ni bado kuiweka vizuri tu. Basi Yani nyimbo zipo tayari ila bado hazijatoka.
bado haijatoka.
Yani kwamba ile kuweka kama sasa tunauza album ni bado.
Sasa tuzungumze hili la mzee Yusuf la kurudi mjini, kila mtu anazungumza mengi sana. Kwanza bila shaka kutangaza kustaafu kwake muziki ndio kulisababisha na wewe utoke Jahazi, ama wewe ulitoka Jahazi wakati mzee Yusuf alikuwepo Jahazi mpaka ukaenda kuanzisha Nakshi Nakshi?
Hapana, alianza kutoka Alhaji then katoka.
Tuna mambo.
Tupo wasanii wengi tu ndio tulitoka pale.
Jahazi sasa hivi imekufa.
Jahazi ipo.
Neno tu ama alipo wasanii wanafanya kazi?
Wapo wanapigaga pigaga mara moja mara moja. Kwa hiyo ndio maana nasema yani Jahazi bado ipo. Ila wasanii tu kidogo wametawanyika, lakini Jahazi bado ipo.
Ili kuumiza kiasi gani wakati mzee Yusuf anafanya uamuzi huo, ama ilileta hisia gani katika maisha yako ya muziki?
Niliumia kwa upande mwingine, lakini nikafikiria sana, nikaona kwani kitu alichokifanya sio kitu kibaya, hata mimi pia napaswa kufanya vile. Lakini kibinadamu, kwa sababu yeye ndo alikuwa mkurugenzi, ujue Mwenyezi Mungu ana kitu kimoja, anaweza kukuchagua wewe hapo, sawa, usimame kwa kuwasaidia wenzio, kwamba riziki zao Zinaweza zikapitia kwako wewe, alafu wewe ndo wape wenzako. Yaani iko hivyo. Ushaelewa? Kwa hiyo baada ya kuondoka mzee Yusuf wengi pale tuliteteleka. Lakini kwa sababu bado tuna riziki zetu tukakomaa kiume na kila mtu akapita huku akatokea huku mpaka leo basi tupo. Lakini binafsi mimi niliumia kidogo kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naendana vizuri, nikicheki ni mtu ambaye alinifanya nifahamike. Kwa hiyo kibinadamu niliumia, lakini nikasema ni jambo pia la muhimu alilolifanya, hata mimi pia napaswa kufanya hivyo.
Hatimaye taarifa zinasambaa, Mzee Yusuf narudi mjini, narudi mjini, na tafsiri iliyopo ni kurudi katika kufanya kazi ya mziki tena. Watu wanajiuliza sana, hii ikoje? Kwa sababu uamuzi ambao ulitangaza ni Mungu zaidi. Wengine sasa wamekuja wanaanza sasa kumlaumu tena, inakuwaje bala unarudi tena huko huko, kwa nini usibaki hapa hapa? Lakini wapo mashabiki ambao wanasema afadhali na taarabu itakuwa imerudi. Yani kuna pande mbili hizo. Kwanza hii kurudi mjini ya mzee Yusuf imekaa vipi? Kwa sababu bado tunaona kuna ukaribu naye, tunaona post ikiwa naye karibu naye mara karibu mjini, karibu mjini. Urudi kwake mjini bila shaka ni wa kazi ya mziki.
Kwanza naweza kusema Alhaji karibu mjini.
Je, mnatuchanganya sana la hili neno karibu mjini. So Alhaji arudi kwenye mziki.
Kwanza tunamkaribisha mjini. Akishafika mjini, kwa sababu katika
Yeye Alhaji alikuwa kai mjini? Au mjini mnaitafsiri ni ipi?
Kwa nini unaitafsiri mjini gani?
Mjini iliyopo ni ya kawaida kwamba karibu Dar es Salaam, karibu Arusha, karibu wapi. Sasa ile karibu mjini, komenti nyingi sana, ukaribisho mwingi ni watu wa Dar es Salaam.
Mimi naamini hata kama ukitoka, yani anayetoka kijijini, labda uchukulie labda katoka kusini, si katoka wapi wapi, sawa eh? Akifika Dar es Salaam anaambiwa karibu mjini. Lakini hata wewe wa Mbagala ukienda zako Posta unaambiwa karibu mjini. Hata sijui mjini hii sasa ndo tujue mjini ikoje. Lakini mimi naweza kumwambia Alhaji karibu mjini, mimi ndugu yako, swaiba wako nipo.
Messi sana.
Nimemisi sana. Nimemisi sana sana. Na juzi kati hapa tulikuwepo wote. Natoka sehemu fulani tunaenda sehemu fulani.
Kufanya maandalizi ya yeye kurudi.
Si ndugu yangu. Unaelewa? Kwa hiyo yani kile kitu watu wengi sana kinawaumiza sana kichwa.
Lakini ni kazi ya mziki. Japo watu hawajui ni mziki wa aina gani, ila ni kazi ya mziki. Anarudi tena kufanya kazi ya mziki.
Naweza kuambia tuvute subira. Tuvute subira kwa sababu sasa hivi tupo kwenye janga hili hapa hili la corona. Basi tumombe Mwenyezi Mungu atujalie ili janga lishe na tukaribishe mwezi wa Ramadhani. Naamini tukifanya maombi mambo yataenda vizuri. Baada ya hapo sisi tunaamsha popo tukutane mjini.
Kazi ya mziki ya Mzee Yusuf itatoka. Itakuwa ni mziki wa aina gani? Wa taarabu ama ni mziki wa kidini?
Sasa ndo hapo sasa ikishaisha hili janga hili. Sawa eh? Ndo tutajua sasa Bwana Alhaji anarudi rudi vipi mjini, na mimi ndo ndugu yake nishampokea.
Mtu akiwa karibu sana.
Mimi ni rafiki yangu kwa sababu kama ukifuatia clip zake alikuwa anasema yani ni lazima akutane na mimi.
Tayari imeshaandaa kazi lakini.
Tuvute subira.
Lakini kazi imeshaandaliwa, ile inasubiriwa tu taratibu na tarehe.
Yes, kazi ziko tayari ila hawajui ni kazi ya aina gani. Lakini
nataka kufahamu muziki wa taarabu ama muziki wa kidini ama ni kasda.
Sasa ili walifahamu basi tuvute subira. Umeelewa? Siku utakuja kunifuata tena Faza, nitakwambia sasa hivi sasa tayari.
Ungependa aimbe afanye kazi ya muziki ama abaki kule kwenye dini ya? Kama ni kasda, kama ni nini, abaki.
Mimi binafsi akirudi kwenye taarabu sahihi, akibaki kule yupo sahihi pia.
Kazi ambayo umeifanya ni ya taarabu ama ni ya kule? Wewe umeshiriki katika kufanya kazi hiyo.
Nilikwambia kwamba mimi napiga muziki aina yote. Sawa eh? Mimi nilikwambia napiga muziki aina mingi sana. Aina nyingi sana napiga. Kwa hiyo kama toka tumeenda kufanya kazi ya kaswida ama ya taarabu, basi tuvute subira.
Kwenye clip moja ya Harmonize ameposti, ulimposti Harmonize, lakini kuna background ya mziki kabisa ule. Na ni wa kidunia ule kabisa ule mziki ule. Kwa hiyo bila shaka utakuwa ni mdundo huo wa Mzee Yusuf ama ni nini?
Konde Boy kweli aliposti ile, aliposti ndugu yangu, aliposti ile, ndio Harmonize aliposti ile kile kitu, kwa sababu ni mtu ambaye na yeye amefurahishwa kusikia ama kuona mzee anarudi mjini, kwa sababu kaambia bisa, karibu bwana, karibu mfalme, karibu mjini. Sawa, lakini nadhani pia mpaka na yeye hajajua bado anarudi vipi, ila yeye kapata ile narudi mjini basi. Lakini awali ya yote
Ni wasanii gani wa karibu wameshasikiliza kazi ya Mzee Yusuf ya sasa ambayo wengi hawajasikiliza?
kwa sasa hivi toka alivyotupa mkono huu muziki, mimi ndo wa kwanza
Au wameisikiliza?
nimesikiliza, mimi ndo wa kwanza na ndo nimeshiriki.
Ni moja tu ama albamu?
Kuna nyimbo kama kadhaa hivi. Zipo kama kadhaa, kitu shanza moja.
Na wewe umeona ni tarabu ya kisasa ama tarabu ile ile? Ataweza kurudi kwenye tarabu ile ile ama tarabu ya kisasa?
Mimi nachompendea yule mshikaji anafiti kote kote. Sawa eh? Yule jamaa anafiti kote.
Iwe tarabu ya kisasa ama tarabu ya
Zamani iwe kaswida, iwe mchiriku, iwe singeli, yule jamaa anafiti.
Tubaki hapa hapo kwenye tarabu, itakuwa ni ya kisasa ama ya zamani?
Naamini kama anarudi kwenye taarabu basi atakuwa tena anashika namba moja, kwa sababu yani watu wameshindwa kuvaa viatu vyake.
Hiyo swala la viatu, kila mtu ana viatu vyake. Wapo wasanii wakubwa wa muziki wa tarabu ambao wameulizwa kuhusiana na Mzee Yusuf kurudi, endapo kama atarudi kwenye muziki, si kwa ukorofi ama si kwa kwamba kujiona wao ni wao, wamejibu kwamba kila mtu ana viatu vyake. Mzee Yusuf hakuacha viatu watu wavivae.
Mimi kwa binafsi naweza kusema bado hajapatikana. Yani kila kitu kinaenda kwa muda. Walipita. Sawa, eh? Kuna watu walipita huko. Lakini miaka 10 hii hakupatikana mtu ambaye aliyekuwa anaweza kufanya kazi nzuri. Wapo wanafanya kazi nzuri, sio kama wafanye. Wapo akina Mama Khadija Kopa, wako vizuri tu. Lakini Alhaji alikuwa kasimama vizuri.
Haikusikitishi kwamba kama wanaonekana huyo mmoja ndo kasimama zaidi vizuri, hakuna mwingine ambaye angeweza kuwa vizuri zaidi na mpya kabisa?
Sasa huyo mwingine sasa naweza nikaa Faza Mauji.
Ulikimbia kwenye kuimba
Ha? Sasa narudi kwa sababu gani? Mimi namkaribisha Alhaji anakuja mjini. Alhaji ni mwimbaji.
na wimbo wake mpya wa taarabu,
Kwa hiyo sasa mimi pia wakati namkaribisha mgeni wangu
wimbo wake mpya wa taarabu,
nitamkaribisha kwa kuimba. Unaelewa? Yeye si mwimbaji. Sasa ili nimkaribishe vizuri huku, basi na mimi nitamkaribisha kwa kuimba. Kwa hiyo pia wadau watarajie na mimi pia nina ngoma yangu.
pengine unaweza kuwa umemshirikisha Mzee Yusuf
Wallahi inawezekana. Naweza nikamshirikisha yeye.
hapo. Kama unafuatilia mazungumzo hivi utakuwa unajua nini ambacho kinaendelea kwa sababu Bwana Faza Mauji anafanya muziki wa taarabu, amemshirikisha Mzee Yusuf, kwa hiyo kuna balaa
Asa nimemshirikisha, huenda nikamshirikisha hata yeye
kwenye muziki wako wa taarabu.
kwenye muziki. Kwenye muziki nitakaofanya.
Lakini sasa hivi unafanya muziki wa taarabu,
Mimi nipo kwenye muziki wa taarabu. Ndio maana mwanzo nikwambia mimi nafanya muziki yote. Yote. Ila Alhaji si mwimbaji. Namkaribisha mgeni wangu mimi kwa kuimba.
watu wamepokeaje nyinyi ambao mpo kwenye tasnia hiyo? Mashabiki, kila mashabiki wamepokea kwa pande zao mbili, eh? Wengine wamefurahishwa hiyo kama ni muziki wa taarabu, wengine wamesema si vizuri. Nyinyi wadau wengine mkipiga nao story wanasemaje mzee kurudi, kwa mfano akirudi kwenye muziki wa taarabu,
Wapo 50-50. Yes, kuna wengine wanasema bana da, haiwezekani, kwa nini hivi na hivi, hivi na vile. Wapo wengine wanasema wanaenda mbali, wanasema bana ni maisha. Na kile ni kipaji ambacho ikapewa na Mungu. Unajua muziki nao kipaji, sio kama nakurupuka tu. Ni vipaji hivi. Sasa na ndo kazi yake wengine sasa. Sasa akirudi ipo sahihi. Sasa tunataka afe njaa. Sawa eh? Kuna wengine anasema bana haiwezekani akirudi hivi, akirudi vile.
yani alipokwenda huko na kufa njaa.
Yani sina maana hiyo. Inawezekana kaishi, lakini kila kitu yani leo hiyo tolewe hapa Upelekwe kijijini ghafla utaanza mpaka uje kusimama kidogo, mpaka uje kupata miguu yako.
Ni maandalizi ambayo aliyafikiria kwa muda mrefu mpaka akaamua na nguvu ikatokea. Mungu mpaka akikupa nguvu ya kurudi kwake. Maandalizi ya kutosha.
Ni kweli alijiandaa vizuri.
Au alikurupuka?
Hapana kukurupuka, mimi yani kusema kukurupuka, hakukurupuka yule. Ni kitu ambacho tayari, kwa sababu wakati tupo pale sisi kutuambiaga jamani, mimi nitafanya 1 2 3. Na kweli kuna show nyingine akaa na miss. Ikaja hii hajakuja, ikaja hii hajakuja, akana tuache sisi wenyewe. Kwa hivyo fika muda akatulia.
Sawa, Faza Mauji, lolote la mwisho la kuongea kwa mashabiki na wadau wa muziki wa taarab? Sasa tumerudi kwenye taarab moja kwa moja, hususan wapenzi wa Nakshi Nakshi.
Mimi kwanza napenda kutoa pongezi, sawa, kwa nyie. Na rudia tena, kama tukiwa tunaenda kwa staili hii, basi mziki wetu wa taarabu unarudi, kwa sababu mziki huu sisi bado tunajikamua kufanya kazi, ila waandishi baadhi wanatuangusha. Kwa hiyo kama tutaenda hivi, basi mimi naamini tunafika. Kwa hiyo nawaambia wadau wa taarabu wa support Nakshi Nakshi Modern Taarab. Ni bendi ambayo inakuja juu, bendi ambayo ipo vizuri. Ni support mimi Faza Mauji kwa sababu ndo mkurugenzi, nikiwa mimi na Chidi Boy, nikiwa na wasanii wangu, yupo Rahma Machupa, yupo Man City Toronto, yupo Amina.
Karibu jahazi. Bila shaka mtarudi kwenye jahazi.
Kwenye jahazi? Sidhani. Kwa hiyo wa support Nakshi Nakshi Modern Taarab kwa sababu tumetoa ngoma 5 tu, lakini shughuli yake nzito mjini hapa. Hapa mjini akukaliki. Ni ngoma 5 tu. Kwa hiyo tunaomba support yao sana sana. Pia tuombe Mungu ili janga la corona lipite inshallah. Mwenyezi Mungu atulie wepesi na tuzidishe ibada, kwa sababu hili jambo hakuna pa kukimbia zaidi ya ibada tu. Tumuombe Mungu inshallah, na mwezi mtukufu nadhani anza hapa basi, alhamdulillah, twende misikitini, twende makanisani, tumuombe Mungu, basi jambo likiisha tukutane tena mjini.
Asante sana. Sisi tunaomba usubscribe Gangana Info Channel. Shukrani sana. Endelea kuwa nasi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.